Hello, habari zenu, karibuni katika darasa la leo. Kama nilivyowaahidi kwamba nitawaletea maana ya ndevu ambazo zinakuwa zinamuota mwanamke aina tofauti tofauti. Pindi unapokuwa unamuona mwanamke, basi unapata ishara ya aina fulani, na kutoa ule useme kwamba kila mwanamke ambaye anakuwa na ndevu basi anakuwa anaashiria hali ya fedha, utajiri ama kuwa na hali fulani hivi ya kismati. Basi tuendelee na darasa, na kama bado hujabonyeza neno subscribe, bonyeza ili uwe wa kwanza kupata madarasa yangu ambayo nakuwa naweka hapa kila mahali. Kuna aina ya hizi ndevu ambazo mwanamke anakuwa anaota. Mfano kama kwenye hiyo picha ni ndevu ambayo inaota pande mbili tofauti, yaani upande wa kulia na upande wa kushoto. Huyu mwanamke kama atapata aina hii ya ndevu, basi ni mwanamke ambaye anakuwa anaashiria kufunguka. Huyu mwanamke hata kama ungetaka kumfanyia vitendo vya kumfunga hawezi kufungika. Ni mwanamke ambaye anakuwa huru. Kwa hiyo pindi unapomwona mwanamke wa hivyo, ishara yake ndo hiyo, na usikalili kwamba kila mwanamke ambaye ameota ndevu basi anaashiria hiyo hali. Lakini kuna hii ambayo mwanamke anaota ndevu lakini ndevu zake zinakuwa zimechanganyikana na rangi nyingine, anakuwa na rangi mchanganyiko, anakuwa na rangi nyeupe ama zinakuwa rangi nyingi kifupi. Sasa huyu tafsiri yake anakuwa na hali ya umaskini, yaani anakuwa na asili ya mikosi. Na kuna huyu mwanamke ambaye anaota ndevu zake lakini zinakuwa ndevu za pande moja tu. Huyu anakuwa anaonyesha dalili ya kufanya kazi kifedha. Huyu hata kama ukiwa naye anakuwa na dalili ya kufanya kazi kifedha na ana ishara ya kupata pesa nyingi, lakini wao wanaishia kutapeliwa, na si tu kutapeliwa, wakati mwingine wanakuwa na matumizi mabaya ya kifedha. Kwa hiyo itatakiwa utambue hilo pindi ambapo unakutana na mwanamke wa design hii. Lakini kuna huyu ambaye anakuwa na ndevu chache, anakuwa na ndevu nyeusi na ndevu za kuhesabika. Sasa huyu mwanamke ukimuona, ndiye mwanamke ambaye anatafsiri ile hali ya kismati. Na huyu mwanamke mara nyingi ndevu zake huwa hazionekani kwa yale macho ya mbali. Yaani ukimuona tu unagundua na ndevu, hapana, mpaka utakapomsogelea ile inaitwa zero distance ama ukaribu, ukazungumza naye na kumdadisi, ndipo utaweza kushtuka, la, kumbe wewe una ndevu ama wewe mwanamke ana ndevu. Hawa ndio wanakuwa na asili ya kuvuta mali, mafanikio na kuridhika. Kama mazingira yake aliyoishi ni mazingira mazuri, hayakuweza kuharibiwa labda kimikosi, hivyo laana ama kuruka vitu mbalimbali ama kufungwa ama kutumiwa na wanaume, kwa sababu hawa wanawake wanapitiaga changamoto nyingi sana. Kwa watu ambao wanajua huwa wanawatumia vibaya na kuwafubaza na wao kuishia kuishi maisha yao. Kwa hiyo mwanamke ambaye unakuwa na ndevu uwe na tahadhari kubwa sana, hasa ndevu chache, uwe na tahadhari kubwa sana. Sio kila mwanaume ambaye anakuja kwako. Tena huwa wanakuja wanaume hata wanalia, wanapiga magoti, ukitaka kumwacha hadi anaweza kujitishia hata kujinyonga, kufanya nini, kwa sababu anajua kitu ambacho anakipata kwako wewe hapo ambaye mwanamke unakuwa una ndevu. Nimeshaeleza kwenye mada hiyo ya juu ambayo imepita. Kwa hiyo kama hujaipitia hiyo mada ya juu, tafadhali pita na uifuatilie. No, so mada ya juu ni mada ya chini. Kwa hiyo unaweza ukapitia hiyo mada ya chini ukaangalia sifa za mwanamke ambaye ana ndevu, nimeshaeleza kwa undani. Lakini ndevu zikaota na zika rangi ya brown ama rangi ya dhahabu. Ukimwona mwanamke wa hivi, jua ana asili ya umaskini na pia kudharaulika, na pia anakuwa na hali ambayo ya kukosa mafanikio. Kwa hiyo ukimkuta mwanamke wa hivi, Usikalili tu kwamba wao wanakuwa na kismati wote, hapana. Kwa hiyo ndo kama hivyo ambavyo umeona. Lakini mwanamke ambaye ghafla akajikuta ameanza kuota ndevu na akaota ndevu nyingi ghafla akiwa kwenye ndoa, ni ishara kwamba atapoteza mme wake na au kuachwa. Mwanaume anafikiria kumwacha, ama kama hana mwanaume basi kinyume chake atapata mme, atapata mpenzi hata kama alikuwa hajawahi pata katika maisha yake. Mwanaume wa ndoto yake ataweza kutokea pindi itakapotokea hiyo ishara na ukapata huyo mwanaume kwa kipindi hicho, basi ndiye mwanaume wa hatima yako na ndiye mwanaume wa ndoto yako. Kwa hiyo ni vyema ukachangamkia fursa, usije ukashtuka wala kushangaa. Na pia kwa wanawake ambao wanaota ndevu chache, lakini ndevu zote hizo zinakuwa na rangi ya mvi, yani zinakuwa rangi nyeupe. Ghafla zimeota ndevu za hivyo, pole sana, kwa sababu unapewa taarifa ya kupata maradhi ambayo ni makubwa, ambayo yatakusumbua sana wewe kuanzia kipindi hicho. Lakini kuna ishara ambazo ukiwa unazipata kama zitakupelekea ni vibaya, basi tafuta namna ya kuweza kutatua ama kuweza kutoa hizo changamoto. Unaweza ukafanya maombi kupitia imani yako wewe ambayo uko nayo ili uweze kuepukana na hiyo hali. Lakini ukawa na mimba mara ghafla ukaanza kuona ndevu zinaota, basi ni ishara kwamba utazaa mtoto wa kiume. Kama ulikuwa unafikiria mtoto wa kike, ni pole sana, utazaa mtoto wa kiume mara nyingi sana. Hata kama itatokea tofauti, basi ni wachache, asilimia kubwa wanazaa watoto wa kiume. Na imani kubwa utakuwa umefurahia darasa. Nasisitiza tena, kama utataka kujua zaidi vipindi vyangu ambavyo nakuwa nafundisha hapa, wewe make sure tu unabonyeza neno subscribe, lakini pia una like, una comment, una share. Unaweza pia ukasoma darasa lingine chini ya hii video. Nimesha tafsiri mwanamke ambaye yeye anakuwa na ndevu ambazo zinakuwa na mvuto na jinsi mwanaume unaweza kumtumia mwanamke huyu ambaye anakuwa na ndevu za kuweza wewe kukupa bahati katika biashara yako ama katika kazi yako ama kutaka kukuza mali zako kuwa mali nyingi, jinsi ya kuwatumia, lakini jinsi ya kufanya ili kuepukana tena kupata mikosi, kwa sababu hawa wana kismati, lakini pia ukimtumia vibaya anakuwa na mikosi. Nimeshaeleza kwenye hilo darasa. Kama umepitwa, make sure una baada.